Hiyo Isaya 28 mstari wa 14 anasema hivi: basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Nyie mnaoeneza ushoga mnadharau sana, mnadharau mno, mnaoeneza ushoga nyie. Alafu na maaskofu mliojiunga Freemason mnadharau, eti tutamweza tu, tutamweza tu, wala msiwe na wasiwasi. Mnaambizana kwenye vikao vya Freemason, tutamweza tu, Tengwa, Tengwa. Kwani Tengwa kitu gani? Tutamweza tu, ataenda wapi? Tutamweza tu, we ngoja. Sasa Bwana anawaambia, basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Sasa sikia, mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Watu walio ndani ya Yerusalemu ni watu ni warokole, ni watu waliookoka, watu waliompokea Yesu ndio wako ndani ya Yerusalemu. Sasa wanatawaliwa na watu wenye dharau, wanawatawala, wamewazuia kunena kwa lugha, wamewazuia kuparticipate kwenye vipawa na karama zao. Mpaka tunapokea watu waliokufa kiroho, tunawapokea watu waliokufa. Watu wako Mlima Sayuni hawana matumizi. Wewe Mlima Sayuni, uko Mlima Sayuni hapo Morogoro pamepoa, unafanyapo nini? Polini. Yaani unafanyapo nini? Muulize Stefano, alihubiri mpaka akapigwa mawe akafa. Nenda kahubiri tunaofa hivyo tuzike. Nenda kahubiri upigwe ufe. Yaani watumishi mmeuawa, vipawa vyenu vimeuawa. Vipawa vyenu na karama vimeuawa. Sasa sikia, mnatawaliwa. Sasa angalia, Biblia ikaendelea kusema, ngoja nikusomee. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Maana yake wamefanya mapatano na Freemason, wamefanya mapatano na kuzimu, wamepatana na mauti. Haya, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Unaona mauti walivyo na dharau. Yaani wamewaweza walokole wakisema hivi, wale wana maombi wanaofurika kwa maombi watakapopita hawatatufikia sisi. TAG watakapoomba yale maombi yao mazito hayatatufikia sisi. EAGT watakapoomba maombi yao mazito hayatatufikia sisi. Nani mwingine wataje? Maana wewe ndio ulikuwa mzee wa kanisa. Ndio ulikuwa mzee wa kanisa Fort Komba. FPCT watakapopiga maombi yao na mafuriko wakafunga mlimani hawatatufikia sisi. Kwa nini? Ngoja nikupe siri. Angalia.
Yaani fafanua kidogo hapa, yaani hawatawafikia hao jamaa. Yaani unaposema sisi haumaanishi sisi. Unamaanisha kwamba hebu sisodea maandiko tena vizuri ili watu wakuelewe.
Anasema hivi, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi.
Wanasema hao wenye dharau, wao wenye dharau wanaotumia uchawi, waliofanya agano na kuzimu, waliopatana na mashetani, ndio walokole walio
Wow. Watu wenye dharau waliofanya vikao na kuzimu na mashetani wanawadharau warokole kwamba watakapoomba maombi ya kufunga siku 7 kavu haitawafikia wao, haitawadhuru.
ile nguvu ya maombi haitawafikia wala haitawadhuru. Kwa maana yake ni kwamba hata wakiandaa makongamano watawalika hao walokole kuja kufanya korabo kwamba njooni tu, maana nyinyi hamna chochote, mtatuita sisi ndio wakuu, sisi ndio wakubwa wenu.
Yes, hamna chochote. Maaskofu wakiitisha makongamano wanawaita wale mashoga wale ndio wanakuwa wageni rasmi. Wale mashoga ndio wanakuwa wageni rasmi. Wanasema sisi tunataka hela. Kama ni shoga basi anafanya akiwa amejificha. Tunataka hela. Sasa tungoje tuangalie sababu kwa nini mapigo ya hawa watu hayawafikii wao. Kwa nini mapigo ya warokole hayawafikii mafrimasoni?
Tuseme makombola ya maombi, makombola ya maombi ya waombaji ya walokole, kwa nini hayawafikii hawa watu wa Freemason wenye dharau, mashoga?
Makombola, yes, ya warokole, watu wa Freemason wenye dharau, mashoga. Alafu tujue tukuonyeshe kitu kilichoko kwenye uamsho ambacho kikipigwa tu wanaibuka wote, alafu wanauawa, alafu tunawazika. Anasema hivi, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Maana yake ni kwamba tunarudi kwenye shetani audanganyie ulimwengu.
Ulimwengu.
Maana yake Tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio, maanake wamekimbilia kwenye ndoa. Kwa hiyo shetani anakuwa ni kama mme wako. Kwa hiyo ukimpinga mme wako umevunja sheria ya ndoa. Kwa hiyo unamkubalia, anakukamata. Kwa hiyo unaingia kwenye maombi ya siku 7 kavu, lakini uvunji sheria ya ndoa. Unaajiriwa sehemu fulani, unawekewa sheria, unakamatiwa kwa bosi wako. Kwa hiyo unapiga maombi ya kufunga na kuomba, lakini huwezi ukavunja sheria za kazini kwako.
Na huu ndio utumwa wako. Na kuokoka ni kuvunja hizi.
Ni kuvunja hizo.
Ukishatawaliwa hapo basi Hata kama ufuata ufanye maombi ya namna gani?
Umekwisha. Uweze ukatoboa.
Kwa sababu Daniel ni huyu. Alipokwisha kuwekewa sheria, yeye akazivunja.
Sawa. Akazivunja zile sheria.
Akakamatwa, akatupwa kwa kuhukumiwa kwenye tundu la simba.
Sawa.
Kwamba hukumu yako wewe ni kuliwa na simba. Yaani na wewe sasa lazima uzivunje kwa kuacha hicho ulichowekewa chini yake.
Ili sawa.
Yaani hicho unachowajibika kwacho mpaka kivunjike.
Pakivunjike.
Ndio utakuwa uko juu ya yote. Vinginevyo pigo lifunikalo limekupiga.
Yes. Limekupiga.
Na hao jamaa wanaposema pigo lifunikalo tutapata sisi, maana yake unajipiga wewe mwenyewe kwa maombi yako.
Unajipiga wewe mwenyewe.
Yes.
Nimekuelewa.
Yes.
Maana yake ni kwamba unapoenda kumpiga shetani unajipiga wewe.
Kwa sababu wewe umepewa mfumo, umepewa sheria. Sasa sheria unaitii na kuitakasa, na unaingia kazini kabisa kwa heshima, unafuta na meza zake, unashika na kalamu.
Unaitakasa. Sawa.
Alafu ikija swala la kwenda napiga nakataa, unakataa kiti ulichokikalia mwenyewe. Unakataa kiti cha shetani ulichokikalia wewe, unakikataaje?
Inakuwa ni ngumu.
Na mshahara wake na mshahara unachukua. Umeajiriwa kwenye njia ya mashoga. Alafu unaenda kumpiga shetani. Unampiga wapi? Ili kumpiga kwako ni wewe kuacha hicho.
Unaacha hicho ili ijulikane umeacha.
Ili ukifanya maombi sasa ukiwa huna hii sheria, ndipo pigo lifunikalo litakapowapiga wale adui. Sasa wewe maskini mchungaji Kapuku unakimbilia kufanya korabo na watu ambao hawana Mungu, mashetani, alafu unasema huu ndio utumishi, na unawapa heshima na sifa. Alafu sasa utaombaje sasa? Yaani utavunja roho ipi sasa?
Utavunja roho gani wakati roho ndio umezikaribisha?
Ndio umezikaribisha. Mfalme Yehoshafati alifanyaga makubaliano na mfalme wa Israeli. Mungu alivunja merikebu zote walizofanya za kwenda Tarshishi. Kwa sababu mfalme wa Israeli alikuwa amepatana na Beni-Hadadi mfalme wa Shamu.
Sawa. Okay.
Wameingia makubaliano. Alafu mfalme wa Yuda anayemcha Mungu Yehoshafati akaenda kufanya makubaliano ya kibiashara. Wakatengeneza fedha nyingi, wakatengeneza meli za merikebu za kwenda Tarshishi.
Okay.
Mungu akazivunja. Kwa sababu gani? Umeungana na adui. Kwa sababu huyu Beni-Hadadi ni mfalme wa Shamu, aliungana na huyu mfalme wa Yerusalemu, wa Israeli.
Okay. Okay.
Unaona, kwa sababu Israeli alikuwa na mfalme wake na Yuda na mfalme wake. Okay, continue. Nilikuwa najaribu kuiweka isitoke kwenye point.
Hiyo umeweka vizuri sana. Sasa anasema kwa hiyo wamefanya maneno ya uongo. Kwa hiyo tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Yaani wenyewe wanajua wanachokifanya ni uongo.
Sawa.
Lakini wao hawakwambii ni uongo.
Wewe unaambiwa ni ajira. Hii ni ndoa. Hii ni ajira, hawa ni ndugu. Usiwaguse. Lakini kumbe Yesu, kwa sababu ukweli ni huu, wakamwambia Yesu kwamba baba yako na mama yako na ndugu zako wanakuita nje. Alafu akiwa anahubiri akajua hivi huyu ni shetani ndo anayeniita nje. Akasema mama yangu na ndugu zangu ni hawa. Akamuua yule.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.